Karibu karibu karibu. Hapa sasa kutana na bibi Teresa akiwa anaingia ndani bana, nakutana na bibi Magos akiwa amekaa chini, anambia he, umeshindaje? Salama. Za hapa nzuri, za wewe nzuri bana eh, lakini leo na jambo moja. Bibi akamuuliza jambo gani? Anambia leo nataka nitoke out bana. Bibi akaanza kucheka, sasa bibi tuondoke. Sasa Olga hapa nibebe. Ile beba akamuinua kaka. Sasa akamwambia sasa sikiliza shogangu, napata bibi tuanze safari mapema. Akamwambia basi hamna shida basi, lakini msichelewe kurudi, mwe kurudi. Basi haya bana, tuanzie hapa, tunaanzia sasa sokoni, atuenze sasa huko bana. Dogo Omari anampa maelekezo Vicente kwamba sasa hivi mambo ni kidigitali, inabidi aweke kompyuta na aweze kuandaa kila kitu kisayansi na teknolojia. Pepe naye anamwambia bana, mtihani ulikuwa mgumu sana. Huko nako Jonanga anamwambia bana Regina kuna na taarifa mbili, dada yake amepelekwa hospitali na taarifa nzuri kwamba amepewa kazi. Haya, Natalia naye anampigia simu Vicente anamwambia yuko wapi Omari? Nataka kukutana na Omari kwa sababu mke wake hali yake imezidiwa sana. Kama vipi mchukulie taxi alafu nitakurudishia hela yako. Hapo ndo jaribu kumpa hizo taarifa, lakini nako sasa huko baba bibi Magos anamfanyia sifa Olga kwa kumbebesha mavitu vingi vingi vingi. Bibi Olga na kazi tu ya kutoa macho. Anambia sasa nimependa na hilo papa inaliomba. Sasa huko nako Regina ndio ile akafika hospitalini kwamba ile kufika hospitalini akamwambia bana dada bado hali yake sio nzuri. Naye Omari anafika, lakini mwisho wa siku daktari anafika kwa wakati huo anawapa taarifa Omari na familia nzima kwamba mke wake yuko salama. Baada ya matembezi huku Olga pamoja na bibi yake anamwambia Olga, sasa nichukulie mafuta ya massage hapo unichuechue miguu yangu kwa sababu nimechoka sana na miguu inaniuma sana. Sasa bibi Olga anachukua ile mafuta na kumvua bibi Olga, bibi Magos socks na kuanza sasa kumpaka mafuta ya massage.